Anatua katika uwanja wa kimataifa wa Terminal 3. Kwanza kabisa anapokelewa na mashabiki ambao wamejitokeza katika eneo hili. Hii ni mahaba na mapenzi ambayo wamejaliwa. Huyu ni Ahmed Ally wakati huu ametua. Tumsikilize ana kipi cha kuongea.
Sikizeni kidogo.
Haya, bado huu ni msafara wa Ahmed Ally akitua, msemaji, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Msafara huo kaka, si rahisi wala waziri aliyetua, ni Ahmed Ally akilakiwa na umma na kigoma cha mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, moja kwa moja ndani ya Terminal 3. Haya ni mapenzi ya dhati na mahaba ambayo wanamuonyesha Ahmed Ally. Haya, shangwe hilo la mashabiki wa Simba wakimpokea Ahmed Ally, meneja wa mawasiliano na habari ndani ya kikosi hicho. Huyu anaonekana kama mfalme tokea msafara wa kutoa wachezaji pamoja na viongozi wa Simba watue, hakuna vibe ambalo limetokea kama hili. Ahmed Ally mwamba huyo, unaweza kumuita mchezaji bora katika usiku wa leo, anapokelewa kwa shangwe ndelemo ndani ya Terminal 3. Hao ni wapenzi wa mashabiki wa Simba. Unavyowatazama ni kama wanaendelea kwenye michuano, unavyowatazama ni kama hawajatolewa CAF Confederation Cup, lakini haya ni mapenzi ya dhati kabisa. Wakati huo na Pablo Franco anaonekana anaingia kwenye kigoma hapa. Pablo Franco, kocha wa kikosi cha Simba, anaungana na Ahmed Ally. Hili ni shangwe brother. Pablo Franco anafurahia kuona wapenzi wa soka pamoja na mashabiki wa Simba wana vibe kubwa, ingawa wametolewa katika michuano ya CAF Confederation Cup. Haya, kamera kaeni hivi.
Ahmed Ally, pole kwa safari na pole kwa matokeo. Umepokeaje matokeo ya Simba? Mpaka mapumziko ulikuwa na imani kubwa, unasema unasikia harufu ya nusu finali. Bad luck, dakika 90 matokeo yamepinduka tofauti na matarajio yenu.
Ya, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata jana. Ni matokeo ambayo kwanza hajatufurahisha, lakini ni matokeo ambayo yametufariji. Yametufariji kwa sababu yameonyesha ni kwa namna gani timu yetu inaendelea kupiga hatua. Ukitazama namna ambavyo tumeishia katika robo fainali mbili za mwanzo ni tofauti kubwa na robo fainali hii. Robo fainali ya kwanza tulifungwa goli 4, robo fainali ya pili tukafungwa goli 4, lakini robo fainali hii ukitazama tumekwenda mpaka hatua ya penalti. Maana yake ni kwamba kuna improvement kubwa kwa timu yetu. Tulitamani kuona safari hii tunatinga nusu fainali, lakini haijakuwa hivyo, tumeishia robo fainali. Tunasema kwamba malengo hayajafikia, lakini majukumu tumeyatimiza. Na kutolewa huku kwa safari hii tunachukua tena kama funzo, tunakwenda kujipanga kwa safari ijayo. Kwenye maisha kitu muhimu ni kupiga hatua kwenda mbele. Lakini kama unashindwa kupiga hatua kwenda mbele, basi usipige hatua ya kurudi nyuma. Simba kwa muda wa miaka 4 hajapiga hatua kwenda mbele, kwa maana hajavuka kutoka robo finali, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hatupigi hatua kurudi nyuma. Tumeweza kumaintain ubora wetu, tumeweza kumaintain robo finali, tumekuwa na consistency. Mashindano ya CAF yakianza, Simba tuna uhakika wa kufika robo finali. Kwa hiyo msimu ujao tutaanzia hapo, ni kwa namna gani Tunavuka kutoka robo finali kwenda hatua inayofuata. Nami nimefurahi sana na nimefarijika na namna ambavyo wana Simba wameyapokea haya matokeo. Ni kweli tumetolewa, lakini kila mwana Simba ameridhika na ubora wa timu yake, ameridhika na juhudi ya timu yake, ameridhika kwa namna kwamba wachezaji wamefanya kila kitu. Kuna wakati huna wa kumlaumu kama kila mtu ametimiza majukumu yake. Viongozi tumetimiza majukumu yetu ipasavyo, wachezaji wametimiza majukumu yao ipasavyo, na mwisho siku matokeo ya mpira yakaenda kwenda kuamua nani aende nusu finali. Kwa mimi niwapongeze mashabiki wa Simba, wameonesha ukomavu. Zile zama za kulaumu kulaumu kila kitu, wana Simba wameondokana nazo. Hivi sasa wanafahamu mpira, wanafahamu juhudi, wanaheshimu juhudi za watu na wametupongeza, wametupa moyo, na hii maana yake ni kwamba inasalia kama deni kwetu katika mechi, katika msimu unaokuja tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kuelekea katika dabi, mashabiki wanatamani kufahamu nini mtawafanyia ili washushe yale machungu ambayo wamepata kutokana na nyinyi kushindwa kufuzu katika hatua ya nusu finali.
Ahmed,
Ya, tunafahamu wana machungu, lakini hata tumfunge goli 100 Yanga, machungu ya wanasimba hayawezi kufutika. Machungu ya kuipoteza nusu finali kwa dakika 35 ambazo zimesalia hayawezi kufidiwa na kumfunga Yanga. Kwa hiyo tunakwenda kucheza dabi yetu tukitafuta matokeo walau kidogo ya kujifariji, lakini si matokeo ya kuwafuta machungu wanasimba. Ukitazama level ya thamani ya kutinga nusu finali na level ya thamani ya kumfunga Yanga ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo tunakwenda kucheza dabi yetu kwa ajili ya kupata ushindi, lakini sio kufuta machungu ya wanasimba. Machungu ya wanasimba yatafutwa siku Simba tukiingia nusu finali.
Mmerejea nyumbani sasa, nini malengo yenu Simba Sports Club?
Ya, tunakuja kumalizia mashindano yetu mawili ambayo yamesalia, kwa maana ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports bado tunadaiwa robo finali dhidi ya Pamba, tutakwenda kumaliza naye, hakuna mashaka hata kidogo. Na kwenye ligi kuu ya NBC nakwenda kumalizia mechi 11 ambazo zimesalia.
Ahmed, jana kabla ya mchezo wachezaji wa Simba walionekana kuzunguka duara na kuwasha kitu kama moto na kutoa moshi. Imekuwa gumzo mitandaoni kwamba wengine muhusia na imani za kishirikina, lakini kwa sababu tuko na wewe tunataka kujua jana kilikuwa kinafanyika nini.
Ile ni siri ya jando.
Kwamba kulikuwa kuna chochote kilikuwa kinaendelea pale?
Siri ya jando.
Tuliona wamekuja kumwaga maji, labda mlizungumza nao chochote baada ya mchezo?
Siri ya jando. Yani siri ya jando huwa kwa mikwaju ya penati. Wachezaji wa Simba wengi walikuwa na huzuni. Nilisema mwanzoni baada ya kupangiwa Orlando kwamba mustakabali wa Simba kucheza nusu finali msimu huu ipo mikononi kwa wanasimba wenyewe. Orlando ni aina ya mpinzani ambaye Simba tulikuwa tunamudu kwa 100%. Hakuwa na namna yoyote Orlando ya kuweza kutuzuia. Na kila mchezaji wa Simba aliamini hivyo kwamba huyu ni aina ya mpinzani ambaye tunamudu. Hakuwa anatutisha hata kidogo, hakuwa anatuogopesha hata kidogo. Tungeweza kumtoa Orlando kwa juhudi zetu wenyewe. Kwa hiyo baada ya kufungwa kwa mikwaju ya penati, wachezaji wa Simba waliamini kabisa kwamba tumepoteza kitu kikubwa kwa upande wetu. Tumepoteza kwa mpinzani ambaye tunamudu. Ndio maana wakawa na majonzi, wakawa na simanzi, lakini baada ya muda mfupi, baada ya kupokea maneno ya faraja kutoka kwa viongozi wao, lakini vile vile mashabiki kutoka sehemu mbalimbali, hasa wale mashabiki ambao walikuwa pale katika uwanja Orlando, walionyesha kuwaunga mkono. Baada ya pale moja moja ile faraja ikaanza kumrejea, kwa sababu najua unapokosea kwenye kitu cha jamii, alafu jamii ile ikalipokea lile kosa lako, alafu ikakwambia kwamba umejitahidi, basi unapata moyo. Kwa hiyo baada pale kila mmoja akawa katika hali nzuri. Hata hivi leo tumerejea katika ndege, kila mmoja alikuwa anacheka na tabasamu, maisha yamerejea kama kawaida.
Ahmed, nataka nifahamu komenti yako juu ya VAR katika mchezo wenu wa jana.
Ni mambo ya kiutaalamu sana, wanafahamu wenyewe kafu na waamuzi. Sisi tulikuwa jukwani, sina cha kusema.
Ahmed, labda mmerejea, mashabiki wamekuja kuwapokea kama ambavyo mliwaomba kupitia page yenu ya Simba, lakini mashabiki wengine wamekuja wenyewe kwa morali yao na kwa kuipenda timu yao. Una lolote la kuwaambia?
Hawa ndo wenye Simba yao, hawa ndo wamiliki halali wa Simba na ndio wenye hisa nyingi kwenye Simba, hisa 51. Popote ambapo timu yao ipo lazima wawepo, na hii ni ishara kwamba wameridhika na kile ambacho kimefanyika pale Afrika Kusini. Nimesema awali kwamba matokeo tuliyopata kwenye robo finali hayajatufurahisha, lakini tumeridhika.
Kwa hiyo na hawa wamekuja kuonesha kwamba wameridhika, lakini wamekuja kuwaonyesha wachezaji kwamba mko sehemu salama, mko sehemu sahihi, hatuna deni na nyinyi, hatuwadai. Kwa hiyo kikweli hii inatia faraja sana na inatia moyo sana ya kuendelea kuwatumikia.
Ahmed, wiki kadhaa nyuma ulisikika kwamba uliambiwa Yanga wanamfikiria Simba Aprili 30, ukasema sisi tunawafikiria Orlando, hatuwafikirii hata kidogo. Mmerejea, zimebakia siku chache kufikia Aprili 30. Una nini cha kuambia waliokuwa wanakufikiria?
Na mpaka hivi sasa hatuwafikirii. Ni mechi ya kawaida sana tunakwenda kucheza. Haitatuongezea chochote kwenye swala zima la kimaendeleo ya mpira wa miguu. Japo ni muhimu kushinda kwa ajili ya kufanya watu wetu watabasamu kidogo. Tutaanza kuwafikiria kuanzia kesho tukiingia kambini, lakini hivi sasa bado tunafanya tathmini ya robo finali yetu. Ni mchezo wa kawaida sana kucheza na Yanga hasa kwenye hatua kama hii. Bado tunafikiria ni kwa namna gani tumepoteza robo finali yetu. Tukishamaliza hapo, kesho Jumanne inshallah tutaanza sasa hesabu ndogo ndogo namna ya kuelekea kwenye mchezo huu. Kuna heshima of course ukishinda kwenye dabi, kwa hiyo tunakwenda kufanya hivyo tarehe 30, lakini Yanga si timu ya kutufanya sisi tuanze kuwawaza wiki nzima, wiki mbili hawajafika level hizo. Sisi tunamuwaza Orlando, tunamuwaza Mamelodi, tunamuwaza Al Ahly. Hao ndio watu ambao tukijua tuna mechi nao tunachukua muda mwingi namna ya kuwawaza.
Shukrani sana.